Unapenda nikuulize kitu? Niambie. Anaenda informer batu wanibebe mie.
Linda, wewe unaniambia kwamba kuna ndugu yake na yule mwanadada mgonjwa ambaye unamwacha mle ndani. Sasa yuko wapi?
Alikuwa naye mle ndani.
Linda, sikiliza nikwambie, acha utani wako katika kazi. Ndugu zangu.
Haya.
Sawa. Tushirikiane katika hili.
Tosala décentricité. Tokindi.
Nishamchukia. Haiko bwanangu tena. Lakini mimi nilijitesa, mimi nabakomalisha.
Hata njo. Barafi yangu yote basha nikwepa juu tu. Sina hata difra.
Kwanza na Rachel kusia pale. Nisikusikiake tena unaleta habari za babako mwa hii nyumba.
Niko tayari kukusaidia endapo tu utakubali maneno yangu. Niko tayari kukusaidia. Niko tayari kumwangushia Pilipili kesi lile. Ukikubali lile ambalo nitakachokuambia, nitakusaidia. Haya, hebu nikute kule kwenye chumba cha ndani kwa.
Sikuwa nawazia kama unaweza nikaribisha kwenu. Mimi ya kwanza nilisukuma kia kwenye huko.
Mwanaume mzuri ni mwenye anafika kunyumba. Mungu asifiwe.
Unajua siku hiyo tulipokuwa katika chumba kile, yani tokea nimewahi ingia katika hii dunia, yani kale kamchezo kale.
Sio watu na mimi nilikwambia.
Tatizo yote ambayo itatokea, iwe mahakamani iwe wapi, pesa zangu ninazo, nitazifanyia kazi.
Hapana leo tena.
Kadogo tu.
Hapana leo.
Nilikuwa napita sema nike nikuone.
Ulipata mwanamke mwanajua Mungu.
Kweli kabisa mtoto wangu.
Na teza omba Mungu akusaidie. Isikuwe ile pepo yenye ulionyesha mbele mtoto wangu.
Kwa mazoezi.
Tunakaribia baba.
Hii nyumba mimi napapatia nayo.
Kweli?
Hii nyumba ni changer donc jina ya document zote nishatia kwa jina ya Rachel.
Yes.
Rachel.
Kweli?
Ndiyo.
Asante sana baba.
Kama nilikuita hapa, je voulais juste comprendre. Aye njo naweza oa mwingine mwanamke uniache mimi.
Mimi naona Mungu anatutosha chini. U garçon, depuis toi alikiaka première fois, nikaona u garçon iko sérieux. Maana akakwambia tu anakupenda. Usishinde na hapana. Bana. Akisema tu na we oui. Uko unanisikia mtoto wangu?
Sawa, mimi nasikia.
Njoo tu nilitaka kuambia mtoto wangu.
Siwezi penda nikuwe nalima shamba yenye kesho sitavuna kitu.
Kisha mie
Unanisikia?
hautasahau kitu. Vraiment unawaza seme mie unaweza nipatia ma fausse promesse, unichezee gisi unataka, kisha niambie utaoa mwingine mwanamke. Ha? Ulicheza na moto na hutayua izimisha.
Basi. Usiniitaki. Na usipendaki ujue hata kitu juu ya maisha yangu. Basi.
Jua hivi. Jua hivi ndakuwa kila siku maisha yako. Kote kutakuwa napita utaniona.
Nishakwambia.